Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kwani hakika watu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala hawa wana ufaulu mkubwa sana mbele zake Allahu jalla wa azza. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, yatakiwa tufahamu katika maisha yetu ya kwamba rahmatullah, huruma za Allah tabaraka wa taala, rahmatun adhima, ni huruma kubwa sana. Allah tabaraka wa taala ana huruma kubwa sana juu ya waja wake. Tena huruma yake Allah tabaraka wa taala haiwezi ikafananishwa na chochote kile katika huruma za wanadamu ama za viumbe. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, imekuja hadithi ambayo anaisimulia Umar ibn al-Khattab, khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa pili. Hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi nambari 2754, lakini pia katika kitabu cha Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5999. Anasimulia Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ya kwamba siku moja katika masiku zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliletwa mateka wa kivita. Katika mateka wale wa kivita palikuwepo na mwanamke mmoja, mwanamke ambaye alikuwa akimtafuta mwanaye katika hao mateka. Yeye mwenyewe ni miongoni mwa mateka, lakini bado anamtafuta mtoto wake, mtoto wake mchanga, bado ananyonya, akawa anamtafuta pamoja na mazito anayoyapitia, lakini bado anahisi kama mama uchungu juu ya mtoto wake. Mama yule akawa anamtafuta mwanaye, lakini katika mazingira ya kumtafuta mtoto wake yule pakawa na watoto wengine wadogo wachanga wanalia na wao katika mazingira magumu, mazingira ya vita, wamechukuliwa kama mateka. Yule mama anapowakuta wale watoto akawa anawanyamazisha wale watoto, anawabembeleza wale watoto, pamoja na anamtafuta mtoto wake, lakini bado watoto wengine nao akawa anawahurumia, anatoa maziwa yake anawanyonyesha wale watoto. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mama huyu fa idha wajadat sabiyan fi sabiyi, akabahatika kumkuta mtoto wake naye katika wale mateka, kwa maana yeye ni mateka na mtoto wake naye pia ni mateka. Akabahatika kumpata mtoto wake, akhadhathu, basi kwa huruma mama huyu na furaha kubwa akamchukua mtoto wake yule, fa alsaqathu bibatniha, akamweka tumboni kwake kwa huruma na upole wa hali ya juu kama mama juu ya mtoto wake. Akamchukua mtoto wake na kumweka tumboni mwake, wa arda'atuhu, kisha akamnyonyesha mtoto wake yule. Fanabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawageukia maswahaba zake, faqal, na akawaambia, atarauna hadhihi talihatun waladaha fi nnari, hivi je, mnamuona huyu mwanamke kwa huruma aliyokuwa nayo na upole wa hali ya juu kwa mtoto wake ambaye amempata, anamnyonyesha kwa huruma kubwa, pamoja yeye ni mateka na mtoto wake pia ni mateka. Hivi mnavyomuona huyu mama anaweza akathubutu kumchukua mtoto wake huyu na kumtupa katika moto? Yani anaweza akawa tayari kumwangamiza mtoto wake? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akisimulia habari hizi akasema, qulna, baada ya swali lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukasema na kumjibu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la wallahi, hapana, haiwezekani kabisa. Mama huyu kwa huruma ya hali ya juu aliyokuwa nayo kampata mtoto wake alafu awe tayari kumwangamiza mtoto wake, hapana, hilo haliwezekani. Wa hiya taqdiru ala alla Ruhahu. Tena ikatokea mama huyu anao uwezo wa kumzuia na kumlinda mtoto wake asidhurike, hatokubali mtoto huyu adhurike kutokana na huruma aliyokuwa nayo mama huyu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia maswahaba zake, lillahi arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, basi tambueni na fahamuni ya kwamba Allah tabaraka wa taala ana huruma kubwa sana. Huruma ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa sana juu ya waja wake kuliko huyu mama mnayemuona hapa, na huruma yake ya hali ya juu anaionyesha kwa mtoto wake. Basi Allah ana huruma kubwa zaidi ya huyu mama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hii ni hadithi sahihi kabisa, kama tulivyotangulia kusema, hadithi ambayo yajibu alaina an naqifa alwaqfatu at-ta'muliyya, ni lazima tusimame katika hadithi hii na tuiangalie kwa mazingatio makubwa, fi hadha almashhad alazim, katika tukio hili kubwa sana ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuoneshea na kutufunza katika hadithi hii. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tukio hili unamuona mama akiwa mateka katika hali ngumu ambayo anaipitia ya kuwa mateka wa kivita, lakini pamoja na hayo anamtafuta mtoto wake, na baada ya kumpata mtoto wake hajali chochote anachokipitia katika ugumu na uzito ambao anaupitia, lakini bado anamhurumia mtoto wake na kumnyonyesha. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hii ni huruma kubwa sana kwa mama juu ya mtoto wake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka tujifunze kitu. Ndiyo pale akasema, akawauliza maswahaba zake, hal tadhunnuna anna hadhihi al-um, hivi ninyi mnavyodhani, mnavyomuona huyu mama, mnadhani ya kwamba atakuwa radhi mama huyu antarmiya tiflaha fi nnari, kwamba eti mwanaye adhurike, amchukue amtupe katika moto? Anaweza akafanya hivi huyu mama? Maswahaba jibu waliotoa, hata wewe ukiulizwa utajibu hivyo. La, haiwezekani. Mama huyu ameonyesha huruma ya hali ya juu, kwa hiyo hatoweza kuwa radhi mtoto wake aangamie, adhurike, bal mama huyu yuko radhi ama atakuwa radhi antafdiya bihi biruhiha, atakuwa tayari apoteze maisha yake, apoteze uhai wake kuliko kumpoteza mtoto wake huyu ambaye amemzaa. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa habari, anatueleza jambo kubwa sana ya kwamba Allah tabaraka wa taala rahmatuhu, huruma yake, huruma ya Allah biibadihi, kwa waja wake, a'dhamu min rahmati hadhihi al-umm, ni kubwa sana. Huruma ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa kuliko huruma ambayo inaonekana kwa huyu mama juu ya mtoto wake. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ikiwa hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotaka kutuoneshea na kutufundisha ya kwamba ukubwa wa huruma ya Allah tabaraka wa taala haufananizi na huruma ya yeyote katika viumbe. Ikiwa hivi ndivyo ambavyo tunamuona mama huyu akimhurumia mtoto wake, lakini bado tunafahamishwa ya kwamba huruma ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa zaidi ya hiyo ambayo mmeiona. Hivi tukijiuliza, kila mmoja wetu atapata jibu la aina gani? Kwamba huruma hii ya Allah tabaraka wa taala inayoelezwa juu ya waja wake, huruma ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi waja wake, huruma ya Allah tabaraka wa taala kwako wewe mwanadamu. Mwenyewe anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na huruma yangu imeenea kila kitu. Huruma ya Allah tabaraka wa taala ipo kwa wanyama, ipo kwa viumbe wanadamu, ipo kwa Waislamu, ipo kwa wasiokuwa Waislamu. Huruma ya Allah tabaraka wa taala ipo kwa wanaosali na wasiosali. Huruma ya Allah tabaraka wa taala ipo kwa watu waovu na watu wema. Tena huruma hiyo haisemeki ukubwa wake. Wama arhamuhu bi khalqihi, ni huruma kubwa Ya Allah tabaraka wa taala akituhurumia sisi waja wake. Lakini vipi sisi waja, vipi sisi wanadamu tunaichukuliaje huruma hii ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi? Annasu yasunahu jahara, wanadamu watu tunamuasi sana Allah tabaraka wa taala kwa wazi na kwa siri. Tunafanya madhambi, tunaambiwa tutekeleze ibada, hatufanyi, tuache maovu, hatuachi, bali tunamuasi Allah tabaraka wa taala. Fayasturuna, lakini Allah tabaraka wa taala anatustiri. Hii ni huruma ya Allah tabaraka wa taala. Hauswali, haufanyi mema, lakini bado unapata riziki. Haufanyi yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia, lakini bado Allah tabaraka wa taala amekupa uhai. Tambua ndugu yangu Muislam, tambua ewe mwanadamu, hakuna unachokipitisha katika maisha haya ya dunia isipokuwa sababu yake ni huruma ya Allah tabaraka wa taala. Yani pamoja na madhambi unayoyafanya, lakini bado Allah kwa huruma yake akakujalia leo Ijumaa uko msikitini. Hii ni huruma ya Allah tabaraka wa taala. Pamoja na uovu uliokuwa nao wewe mwanadada, wewe kaka, wewe baba, wewe mzee, wewe kijana, pamoja na uovu unaofanya, lakini bado Allah tabaraka wa taala akakupa miguu miwili, bado unaendelea kuyaendea yale ambayo yeye anayakataza. Kakupa masikio, kakupa macho, kakupa akili ya kutambua mambo. Hii ni huruma ya Allah tabaraka wa taala. Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, huruma ya Allah tabaraka wa taala inaenea kila kitu. Jiulize ewe mwanadamu, hii huruma ya Allah tabaraka wa taala unaifanyia kitu gani? Unaizingatia vipi katika maisha yako? Vipi kesho mbele za Allah tabaraka wa taala utakaposimamishwa na kuulizwa juu ya huruma zake kwako wewe, utamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Baada ya kukuhurumia ndiyo wewe ikawa sababu ya kufanya maovu, baada ya kukuhurumia ndiyo wewe ikawa ni sababu ya kuongeza madhambi kadri umri wako unapoenda mbele. Jiulize ndugu yangu nafsi yako na uandae majibu ya maswali ambayo utakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, inna rahmatallahi wasi'at kulla shay, hakika ya huruma ya Allah tabaraka wa taala imeenea kila kitu. Wa min rahmatihi alaina, na miongoni mwa huruma za Allah tabaraka wa taala juu yetu sisi, an fataha baban at-tauba liibadihi, ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala amefungua mlango wa toba, mlango wa kuwasamehe waja wake. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah anasema katika surati Zumar aya ya 53, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi wanadamu, enyi watu ambao mmefanya maovu juu ya nafsi zenu, mmechupa mipaka mkafanya madhambi kwa wingi, mmemuasi Allah tabaraka wa taala, la taqnatu min rahmatillah, basi msikate tamaa juu ya huruma ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya mlango wa Allah tabaraka wa taala uko wazi. Allah anasamehe madhambi yote. Ikiwa unajihisi umemkosea Allah tabaraka wa taala, umefanya madhambi, umefanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza, basi Allah tabaraka wa taala anakutaka ndugu yangu Urudi kwake, umuombe msamaha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layli. Hakika ya Allah tabaraka wa taala hukunjua mikono yake wakati wa usiku ili yule aliyefanya madhambi mchana aweze kutubia na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo anakunjua mikono yake wakati wa mchana ili yule aliyefanya madhambi katika nyakati za usiku basi arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo ewe ndugu yangu ambaye athqalatka dhunub, madhambi yamekufanya uwe mzito, yamekupa uzito kiasi ambacho huwezi kuyaendea mazuri, huwezi kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala kutokana na madhambi unayoyafanya. Na ewe ambaye abadatka dunia, dunia imekufanya uwe mbali anillah na ukaachana na yale ambayo Allah tabaraka wa taala anakuamuru uyafanye. La tayas min rahmatihi, usikate tamaa kwa huruma za Allah tabaraka wa taala. Hujachelewa, hujachelewa ewe mwanadamu, maadamu uko hai, maadumta fi kaidil haya, maadamu upo katika hai, katika uhai, basi hakikisha unarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wala taqnat min maghfiratihi, na wala usikate tamaa kutokana na msamaha wa Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Wa huwa ghafurur rahim, na Allah tabaraka wa taala ni msamehevu na ni mwenye huruma kwa waja wake. Yaqbalu taubata an ibadihi, na Allah tabaraka wa taala daima dawama hukubali toba ya waja wake. Yani mja anapoenda akarudi kwa Allah tabaraka wa taala akawa anaomba msamaha kutokana na madhambi yake, basi Allah tabaraka wa taala humpokea mja huyu, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia akisema, inna Allaha yafrahu bitaubati ahadikum, hakika ya Allah tabaraka wa taala hufurahi sana pale ambapo mja wake amefanya madhambi kisha akatubia kwake. Min ahadikum bidallatihi idha wajadaha, kuliko mtu ambaye amepoteza kitu chake cha thamani sana, kitu chenye thamani kubwa sana umekipoteza, alafu ikatokea umekipata kitu kile, ile furaha ambayo unakuwa nayo, basi Allah huwa na furaha zaidi ya hapo ikiwa umefanya madhambi alafu ukarudi kwake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, wakati ni huu, tuhakikishe tunarudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa nyoyo zilizokuwa na khushu', kwa nyoyo zilizokuwa na unyenyekevu na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala juu ya madhambi yetu, tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala juu ya sala ambazo zimetupita tulikuwa hatuswali. Tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kwa uzinifu, uongo, uizi, utapeli na kila aina ya madhambi. Omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala bisidqin, msamaha uliokuwa wa kweli. Walnuqbil alayhi bitaati, lakini tumkabili Mola wetu na tumuelekee Mola wetu kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa kufanya yaliyokuwa mazuri, kuzungumza yaliyokuwa mazuri, kutekeleza ibada zake, kuswali swala tano, kujihifadhi na kujipamba na yale yote ambayo ametuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani huruma ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa sana, pamoja na madhambi tunayoyafanya, lakini bado anatuhurumia. Basi turudi kwake Allah tabaraka wa taala, kwa huruma yake huenda tukapata pepo ambayo addaha lilmuttaqin, Allah ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.